Yeah, Mungu wa mbinguni akubariki mahali popote ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Na leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, tunaanza kipindi chetu ambacho tunasema maombi yanayodhihirisha miujiza. Maombi yanayodhihirisha miujiza, ikiwa na maana kwamba kuna maombi mengine ambayo hayadhihirishi miujiza. Yes, maombi yanayodhihirisha miujiza, kwa sababu kuna maombi ambayo hayadhihirishi miujiza. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 28, hata alipoingia nyumbani wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Haleluya. Akajibu akamwambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Yes, lakini Yesu wakati anawaambia isipokuwa kwa kuomba, walikuwa wameomba na hawajapata kitu, alafu Yesu anarudishia tena, anawaambia ni kwa kuomba. Sasa unajiuliza kuomba sasa kwa namna gani? Kwa maneno mengine lazima kuwe na namna fulani ya kuomba ambako ndiko kunaweza kukasababisha muujiza. So katika kipindi hiki siku hizi 7 tutakuwa na hilo swali kwamba ni maombi gani ambayo yanaweza yakadhihirisha muujiza. Yes, maombi yanayodhihirisha muujiza. Oh my God, thank you Jesus. Maombi yanayodhihirisha muujiza. So karibu sana katika kipindi hiki. Kusihi sana kwamba kipindi hiki ni kipindi cha kimaombi zaidi kuliko mafundisho. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaanza maombi, ningependa uchukue hatua za kivitendo. Usisikilize kama vile unasikiliza nyimbo unalala mara zikupitie. No. Hiki ni kipindi cha maombi na maombi yapo kivitendo zaidi, maombi yanayodhihirisha miujiza. Miujiza ni nini basi? Miujiza ni tukio linalotokea pale utendaji wa kiungu au utendaji wa kiroho, nguvu za kiroho zinapoingilia kanuni za kimwili. Yes, kile kitu kinachotokea pale tunakiita muujiza. Nguvu, utendaji wa kiroho umeingilia ni mwenendo na kanuni za kimwili. Yesu anatembea juu ya maji. Kanuni ya kimwili inabidi kitu kizito kuliko maji kizame ndani ya maji, lakini unamuona Yesu mzito kuliko maji anatembea juu ya maji. Kwa hiyo nguvu za kiungu zimeingilia sheria na kanuni za kimwili. Huyu ni tasa ametolewa kizazi. Okay? Kwa mujibu wa kanuni za kimwili hauwezi kuzaa kwa sababu umeshatolewa kizazi, hauna kizazi. Lakini muujiza manake huyu tasa sasa anapata mtoto. Kwa nini? Nguvu za kiroho zimeingilia kwa jina la Yesu, zimeingilia pale, zikadisturb, zikavuruga ule utaratibu wa kimwili. Hatimaye huyu aliyekuwa hawezi kuzaa amepata sasa mtoto. Yes, huyu ambaye hana sifa yoyote ya kupata kazi anaweza akapata kazi kwa njia ya neno tunaloita miujiza. Miujiza hii inatokana na nini sasa? Ndipo Yesu akamwambia namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Kwa kuomba ni maombi ya aina fulani, kwa sababu ukisema maombi tu, hawa jamaa walikomaa jioni nzima, muda wote walikomaa kwamba huyo kijana apone na kupona. Haleluya. Kwa hiyo mimi sijui umekuwa ukiombea namna gani na umeomba kitu gani, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba tuko katika maombi ambayo yanadhihirisha miujiza. Tutakuwa tukiangalia katika Biblia wenzetu wa jinsi ambavyo waliomba maombi hayo na yakawaletea matokeo, alafu na sisi tutakuwa tunaomba. Haleluya. Kwa hiyo ni kipindi cha kimaombi zaidi. Naitwa Simiton Ndimbwa, maarufu kama Nabii Great, na kukaribisha sana katika kipindi hiki. Usiende mbali na hakikisha kwamba unakuwa active, unashiriki kwa vitendo. Ibada hii ni ibada ya kimaombi zaidi. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. So siku ya leo tunakwenda kuangalia sifa moja wapo ya maombi yanayosababisha miujiza ni maombi gani? Kwa sababu bila hivyo utajikuta unaomba tu na hauna matokeo kama wanafunzi hao waliomba katika Marko sura 9, waliomba na hawakupata matokeo. Kwa sio swala tu la kuomba, ila kuombaje. Hivi siku chache zilizopita niliitwa sehemu fulani, so aliniita yule alikuwa anahitaji, kuna mradi wake fulani nikauombe kwa sababu ulikuwa hauendi. Nilipofika pale nikaomba, nikaomba, baadaye nikamwambia so mimi nimeshamaliza kuomba naondoka, muamini Mungu. Akaniambia umeomba? Akasema no, mimi najua ndo tunaanza maombi hapa, tuombe sijui hadi saa ngapi. Mawazo yangu nikasema, yaani mnataka mimi niombe kwa mfumo wenu nyinyi. Ikiwa mfumo wenu unaleta matokeo, sasa mbona mmeniita? Yaani oh my God.
Kuna namna ya kuomba ambayo inaleta miujiza. Ndugu zangu, sio tu swala la kuomba, sio tu swala la kuomba, ila ni swala la kuombaje. You see, sio tu swala la kunywa dawa. Unakunywa dawa gani kwa ugonjwa gani? Unanielewa? Sio tu swala la kunywa dawa kwamba unaumwa, kunywa dawa hiyo, hii dawa ya nini? Sawa? Ziko dawa za kutuliza maumivu, ziko dawa za kisonono, oh my God, ziko dawa za malaria, ziko dawa za ili. Yes, sio swala tu la kwamba kunywa dawa. Ndio watu wanavyotuambia omba, omba sana, omba sana, omba sana, niombe sana, niombeje? Kwanza kuomba sana ndio kuombaje? Ndio kupaza sauti, ndio kuzidisha muda. What is it? No, kuna namna fulani ya kuomba ambayo ulimwengu wa roho ukisikia unaitikia. Haleluya. Kuna namna fulani ya kuomba ambayo ulimwengu wa roho ukisikia unaitikia. Na ulimwengu wa roho ukishaitikia, kitakachotokea pale kinaitwa muujiza, kwa sababu ulimwengu wa roho utaingilia kanuni ambazo zilikuwa zimekuzuia wewe usipenye. Eneo fulani hivi kuna kanuni zilikuwa zimekuzuia wewe, hautapita hapa kwa sababu 1, 2, 3. So kuna namna fulani sasa ukiomba yale maombi yanaenda kufungua ile code. Umenielewa? Sio swala tu la kwamba fungua mlango, funguo hiyo hapo. Funguo ipi kwa mlango upi? Sio kila funguo ili mradi ni funguo ya kitasa basi itafungua kitasa. Hapana. Sio kwa sababu tu hii ni funguo ya gari basi itawasha kila gari. Hapana. Ni funguo maalum kwa gari maalum, ni maombi maalum kwa ajili ya hitaji maalum. Haleluya. Ni style fulani ya maombi ambayo inaweza ikaleta muujiza. Vinginevyo utajikuta unaanza hadi unatamani uyachukie maombi kwamba tangia tumeanza kuomba mbona hatujapata matokeo, lakini Mungu atakuuliza mbona hamjai kuomba. Unaona mambo ya Mungu haya. Wanzia wanamwambia Bwana sisi hatuwezi kumtoa, afu yeye anarudisha tena katika kuomba kwamba hamkuomba, lakini namna hii haitoki isipokuwa kwa kuomba. Sasa swali lililokuwa linafuata ni kwamba sasa mbona tumeomba alafu tena unatuambia tena kwa kuomba? Kuomba gani? Haleluya. So twende. Leo tutaangalia kodi ya kwanza ambayo ni yes, ambayo inapatikana katika kitabu cha Ezekiel. Yes. Ezekiel sura ya 7 mstari wa 7. Ezekiel sura ya 37 mstari wa 7 anasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Yes. Hiyo ndio kodi ya kwanza. Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Funguo ya kwanza ya muujiza inaitwa kama nilivyoamriwa. Kama nilivyoamriwa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Anarudia tena mstari wa 10 anasema, basi nikatoa unabii kama alivyoniamuru. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyoniamuru, kama nilivyoamriwa. Haleluya. So nitaanzia huku juu ili iweze kupata mantiki yake kwa ujumla. Ezekieli 37. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi funguo yetu ya kwanza inatoka hapa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Natazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake. Nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwa pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri Utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, wapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka sana na matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitainua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Haleluya, inatosha. Kwa ufunguo ya kwanza inasema kama alivyoniamuru, kama alivyoniamuru. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama alivyoniamuru, kama alivyoniamuru. Sikia, kwa nini kuendelea kutumia njia ile ile ambayo imeshaonekana haiwezi? Sisemi mtu asiende hospitali, lakini nazungumza na wale ambao wameshaenda hospitali, umeambiwa ugonjwa hauna dawa. Kwa nini usiangalie njia nyingine? Haleluya. So mimi nashangaa kuna watu ambao wanaendelea kutumia njia ile ile ambayo tayari imesha feli, bado wanaendelea kuiamini. Nani Einstein aliwahi kusema hivi, Albert Einstein alisema hivi, dalili ya kwamba unaelekea kuwa kichaa ni pale ambapo unatumia njia ile ile kufanya jambo lile lile, ila unategemea matokeo tofauti. Yes. Kama unajua njia hiyo imeshafeli, nimekuja mimi nasema hivi, kuna kanjia ambako tunaita kama alivyoniamuru. Sikiliza, kama alivyoniamuru. Pengine hiyo jambo halijakuheshimu wewe kama wewe. Lakini nataka nikwambie yuko mmoja ambaye kila goti linapigwa mbele yake, na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu vya kuzimu, utakapoenda kwa neno lake. Ezekiel alipoenda akaambiwa tabiri, anasema nilipofanya kama alivyoniamuru, hapakuwa na kujalisha hii mifupa imekuwa mikavu kwa kiwango gani, imekauka lini, aliamuru nani. No, haijalishi sababu yoyote ya halali isiyo ya halali iliyosababisha mtu fulani akawa katika hali alionayo. Nimesema hivi, ikiwa tutaweza kufuata tu kama alivyoniamuru, kama alivyoniamuru, haijalishi. Ezekiel anasema nilipoona pale kukatokea na tetemeko kubwa likaanza kukusanya ile mifupa ianze kusogeleana, mfupa uliokuwa mbali umtafute mwenzie yuko wapi. Haijalishi hapa katikati ulipita upepo ukachanganya, pengine walipita wanyama wakachanganya mfupa huku wakapeleka huku, lakini ule upepo ukaja, ile tetemeko likavikusanya kila mmoja kwa mwenzie, kwa sababu Ezekiel aliamua kufanya kama alivyoamriwa. Nisikilize nikwambie, akili nyingi mbele za Bwana inaweza kusababisha ukakosa muujiza. Wakati mwingine maagizo ambayo Mungu anayatoa katika neno lake yanaonekana kwamba hayana hekima katika dalili za kibinadamu, lakini ni kwa sababu unayapima kwa kutumia akili zako ambazo unahisi kwamba ni nyingi, wakati hizo akili nyingi hazijaweza kukutoa kwenye shida. Kama ni nyingi zingekusaidia kutoka. Hebu ngoja nataka nikwambie kwamba na mimi nakupa changamoto kwamba hebu tufuate haya ambayo neno la Mungu linayasema bila kujalisha yana sura gani, yanaaminika au hayaaminiki, yanatia mashaka au hayatii mashaka, alafu tuone matokeo yake. Maana Ezekiel anatuambia kabisa, nilipotoa unabii kama alivyoniamuru, kama alivyoniamuru. Kwani Mungu ameamuru nini? Mimi sijajua kwa sasa uko na hali gani, pengine ni kavu sana kama mifupa mikavu ya Ezekiel. Sijajua ni eneo gani ambalo unamhitaji Mungu, pengine halina matumaini kabisa kama ile mifupa iliyokuwepo pale katika bonde la mifupa mikavu aliyoiona Ezekiel, pengine hamna matumaini kabisa. Sikiliza, kitakachokutoa hapo sio maombi mengi. Ndio maana nimesema hivi, sio swala la kuomba sana. Kuomba sana kuombaje? Funguo ya kwanza inasema tunaomba kama alivyotuamuru. Ezekiel anasema nikatoa unabii kama alivyoniamuru. Sikiliza, sio kila jambo ni la kuomba. Kuna mengine hapo katika eneo linaitwa kutoa unabii, na usiku wa leo tunakwenda kutoa unabii kama anavyotuelekeza mfalme. Sio, unanielewa? Kama anavyotuelekeza. Ezekiel anasema nilipotoa unabii kama anavyoelekeza, nilipotoa tu kwa staili ile, ghafla nikaona mshindo, nikaona mambo yanaanza kubadilika, mambo yanaanza kugeuka. Kwa nini? Nimetoa kama alivyoamuru.
Alivyoamuru yeye. Haleluya. So kama alivyoniamuru. Haleluya. So kabla haujaingia katika maombi, kabla hujaingia katika hicho kipengele ambacho tunasema sasa unataka kutoa unabii, lazima ujue mfalme wa wafalme, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ambaye kila goti linapigwa mbele yake na kila ulimi unakiri ameamuru nini. Let's say akitaka kukuheshimu wewe, lakini haiwezekani kisimheshimu yeye aliyekiumba. Haleluya. Haijalishi ni wadudu fulani ambao wanatembea katika damu yako, pengine umeambiwa kansa, umeambiwa sijui ugonjwa gani, no problem. Lakini inapofika mbele yake yeye aliyekiumba, lazima kitetemeke. Ikiwa utarudia, kitausikia ule mwangwi wa sauti ya Bwana na kitausikia ule mwangwi ya kwamba mwangwi huu ndio ulioniumba mimi nikawepo siku zile. Kama ni mdudu aliyesababisha ugonjwa, utakapotabiri kama alivyokuamuru, yule mdudu hata kusikia wewe, atamsikia mfalme wa wafalme, yeye aliyekuwa amesema yale maneno tangu mwanzo. Ndio maana upepo huu uliweza kutii, sio kwa sababu Ezekiel alikuwa na upako sana. Hapana, Ezekiel pengine hakuwa mwana maombi sana kama wengine, pengine Ezekiel hakuwa mjuaji sana kama wengine, lakini Ezekiel anatupa kwamba jamani, siri ya haya mambo mliyoyaona kwamba watu wamefufuka ambao walikuwa ni mifupa mikavu ni kwamba mimi tu nilichofanikiwa kufanya, nilitoa unabii kama alivyoniamuru. Sikutoa unabii kama ninavyojisikia, sikutoa unabii kama watu wengi wanavyofanya, sikutoa unabii kama siku hizi mtindo wa kisasa. Hapana, nilitoa unabii kama alivyoniamuru. Yes, kama alivyoniamuru. Watu wengi sana leo wanaongozwa na hisia zao. Kadiri ambavyo anaona hili tatizo lipo, basi tatizo linamtengenezea maombi. Anaomba kulingana na jinsi tatizo lisi, asili kuelekezaje, lakini anaomba kwa misisimko zaidi kuliko kwenda kwa neno. Okay? Akizani kwamba Mungu anasikia misisimko, akizani kwamba magonjwa yanasikia misisimko, akizani kwamba mapepo yanasikia misisimko. Sikiliza, mapepo yanaogopa sauti ya Mungu aliyeyaumba. Haleluya. Yakisikia umekot kama umeenda kama ulivyoamriwa, lazima yafyate mkia na kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Ongea na mtu ambaye yuko hapo alipo, lakini hali yake ya afya ni mbaya sana. Hali yake ya afya ni mbaya sana. So usiku wa leo nataka tukatoe unabii kama alivyotuamuru katika eneo la afya. Haleluya. Lakini kuna mtu ambaye yuko anamhitaji Mungu katika eneo lingine tu, sio afya peke yake. Haleluya. Maeneo yako ni mengi. Mwingine anamhitaji Mungu katika eneo lingine tu, lakini hajui atatoka vipi na itakuwaje. Lakini nataka nikwambie kwamba usiku wa leo tunakwenda kutoa unabii kama alivyotuamuru Mungu. Haleluya. Mungu ameamuru nini katika neno lake? Ameamuru nini katika neno lake? Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nataka nisome kitabu cha Mathayo alafu nitaenda moja kwa moja kwenye neno la kwenye maombi. Yes, Mathayo sura ya 10 tutaona hapo alivyotuamuru Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Anasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu ili wawatoe. Hii ni amri ambayo ametoa. Yes, akawaita wanafunzi wake wakawapa amri juu ya pepo wachafu ili wawatoe. Alafu wafanyeje baada ya hapo? Na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Haleluya. Sijajua uko na udhaifu aina gani, lakini nimekuja neno la Bwana usiku wa leo. Rika shemi nikete mistos. Nataka usimame mahali ulipo. Tunataka tu tukaanze kufanya maombi sasa katika jina la Yesu. Nikwambie kwamba hiki ni kipindi cha maombi zaidi kuliko maneno, kuliko mafundisho. Ni maombi zaidi kuliko mafundisho. Kwa nataka tuende katika muda mfupi huu tukaombe, lakini tunasimamia hapo kwamba Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, Bwana umetuambia ya kwamba umetupa amri juu ya pepo wachafu ili tuwatoe katika jina la Yesu. Eneo lolote ambalo unaona kabisa utendaji kazi huu sio wa kibinadamu, ni pepo wachafu wameingilia, neno la Mungu linasema kwamba uwatoe. Huo ndio unabii. Usiende kumuomba Bwana watoe. Ukianza kumuomba Bwana watoe pepo, wewe tayari umekosea. Umekosea funguo ya kwanza ambayo Ezekiel ametuambia inabidi uende kama ulivyoamriwa. Uende kama ulivyoamriwa. Bwana amekuamuru ufanye nini? Fanya hivyo hivyo. Bwana amesema toa pepo, toa pepo. Bwana amesema poza magonjwa, poza magonjwa. Bwana amesema ondoa udhaifu wa kila aina, Ondoa udhaifu wa kila aina. Yaani wewe usiseme kivipi, mbona mimi siwezi, mbona sijawahi. Hapo ndipo unapokosea. Hapo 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 ndio shida inapoanzia, kwa sababu unataka ufanye kama unavyojisikia. Ezekiel ametuambia hivi, ili uone mifupa mikavu inafanikiwa na inaanza kutembea katika maisha yako, lazima ujifunze kutoa unabii kama ulivyoamliwa, kama ulivyoamliwa. Umeamliwa nini na Bwana? Umeamliwa nini? Toa unabii kama ulivyoamliwa. Rapo shakane emene bistoso rikanse endidi bisheo balio sting blow anto balio stio blo sheketi bishende krozo razo sakezi misito komproshaka nemedio blos rantumasio prosa kanchizi mini brosi rasi kidipi shakanse mini prostoko sheili irasteke shailo krozusa madese bidio raba da dios konse injimeni alabadikonse raba di anso kopo shakana maseketia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tumeliona ya kwamba Ezekieli alipotoa unabii kama alivyoamliwa, ndipo alipoweza kuyaona wajibu, ndipo alipoweza kuona mifupa mikavu ikianza kutembea katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Ezekieli aliamua kuacha kutumia akili zake zilizo ndogo, aliamua kuliamini neno lako hata kama linaonekana kwamba halina hekima, hata kama lingeonekana halina hekima katika namna ya kibinadamu, lakini Ezekieli alichagua kuamini neno lako, na kwa sababu alichagua kuamini neno lako aliyaona matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Arika sibori zemo shenegede bizio rika zamai sokompo shakata mazeketea. Nasi Bwana usiku wa leo tunaamua kuamini neno lako rapo shakante biseketili bijoa, bila kujalisha linafanana vipi au linaitikiaje katika akili zetu zinalipokeaje, lakini tunakwenda nalo sawasawa na vile ulivyotuamuru. Yuko mtu hapa ambaye anasumbuliwa na pepo wachafu, ameshika afya yake, pepo wachafu ameshika uchumi wake, pepo wachafu ameshika mahusiano yake, pepo wachafu ameshika biashara yake. Katika jina la Yesu Kristo, amri uliyotoa ndio hii ya kwamba tuwatoe pepo wachafu katika jina la Yesu. Nami nakugeukia e pepo mchafu ambaye unazuia maisha ya mtu huyu kusonga mbele. Sasa katika jina la Yesu Kristo ninakukemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia maisha ya mtu huyu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia maisha ya mtu huyu sasa. Riko zikadiba zalomonobojie rama zakando boseke tibishakata raka sakato bosheke tebesaka, ninakuamuru sasa katika jina la Yesu, toka, achia njia yake kwa jina la Yesu, toka, achia njia yake kwa jina la Yesu, toka, achia afya yake kwa jina la Yesu Kristo. Reko sakate peshaka na mazata rebo sanda baseke debeshenekeda rabo shakanda boseke tebeshe riko zikanda baseke tebishie rabo shakato boseke tebesheketi riko ziko zima dabina zakaya rama zakaya na basike debeshede rama zakaya na bosika zime di rima dima zaka dama jeke dibise ramo zaka dabo sheke debese riko zabo shakanda bazika di rabo shakanda bosika debeseka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na magonjwa ya watosa yanatesa watu hawa, maana Bwana umetuamuru ukasema, pozeni wagonjwa na udhaifu wa kila aina. Katika jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na magonjwa, kinyume na udhaifu wa kila aina, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe magonjwa, ewe udhaifu, na kuamuru sasa, achia watu hao katika jina la Yesu Kristo. Rapo shaka namba seketa, mwache mtu huyu awe huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Riko zimo dida bashe rabo zako na mazita rebo zikanze bedikoza ribo zakanzo bozikadaya rabo zazika daida bazoko boya rabo zazika daido robo ziza ribo ziza kada bazika do rabo zazika namo zaka dabo di rabo zazika dobo zika namadi rabo zazika dobo zanabadika do razobo zinda bazinda boro rabo zandobo zika na mazite ba rabo zazinda robo zaka na madada rako zakanda baseke tepesheke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Eyo udhaifu katika miguu yake mwachie mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi mapepo mnaoongoza ongeza uzito katika mwili wa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, rapa shaka na madipodo, ondoka, achia mwili wake katika jina.
La Yesu. Wacha mwili huu, mwili huu ni mwepesi, mwili huu ni mwepesi. Enyi pepo wachafu, mmefanya hila, mmefanya hila. Mwili huu umekuwa mzito, hata mtu hawezi kutembea kwa ajili ya hila. Kwa jina la Yesu Kristo, hila yenu imejulikana. Katika jina la Yesu Kristo ninawang'oa sasa, ninawaondosha kwa jina la Yesu Kristo. Rapo shakanda baseke teleba rikosa pashata kateda rapa shikati miseke tilibaya. Magonjwa ya kurushiwa, magonjwa ya kurushiwa, ninyi ni mapepo na waona katika koo za watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo, achia koo yake katika jina la Yesu. Ninakataa vikohozi vya kichawi katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa vikohozi vya kichawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robo shakanda basika diliboa rabo dadio bloso komposha kadaba Rabo shakate pesinda bidobo rabili di komlisha na gredebo rapinda krista pishano grodobo rapinda krista kama zoto blida bi rablida bio soko blida bio blesta klebio bleda ka rabrio blest grobo shana greda biso komprisha na glebido ragrebido kompresha kana miso komprisha gedebiso rakrebiso komprisha katabiso komprisha gelebiso rakrebiso komprisha kotoprisha katabiso rikanti peshene krista kambajo rakrebisho kontolobochida raklebisho konto brijika raklebisho konto brijika raklebisho konto bridi dibo rabridi komplesha kana manina ramanina kristo koposhina lida rida lida glese kelebishon globo rablodo komplisha kana masita kreda rede sekete pesheketeka rako shakata posakata pase reko shakoto posakata pesia reko shakata posanda bashana. Katika jina la Yesu Kristo wanafunguliwa, katika jina la Yesu Kristo wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa watu hao kwa jina la Yesu Kristo, wanafunguliwa watu hao katika jina la Yesu Kristo, wanatoka katika mateso kwa jina la Yesu, wanatoka katika mateso kwa jina la Yesu. Rako shakato boseke tibisheneke riko shakato bosanda batakata pishe rapishe tikede bishana krasta kasa, wanatoka, wanatoka katika mateso, mateso yanawachia, mateso yanawachia, mateso yanawachia, mateso yanawachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona mateso yanaachia, pepo wanaondoka, pepo wanaondoka, wanaondoka, pepo wa magonjwa wanaondoka, pepo wa magonjwa yanaondoka, magonjwa, udhaifu wa kila aina unaponya, udhaifu wa kila aina unapona katika viungo vya mwili vya nne, vya nje na vya ndani vinapokea uzima sasa. Viungo vya nje, viungo vya ndani vinapokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Rikadibasha na kanama dibole komblishe rikando blishe nekere bisha na Kristo koblida rakado blishe komblishe kede bisodo rabisodo komblisha kana madike didada radida bali komblisha kana madida kondo rakanda basheke de bishene Kristobo rakreste bisho kontobo saka na madika rabadika skanto boshene kreste kezia rabo sakazia space yo komblishe kedide rable shaka nimesete klede bisheko bisheko tika satapayo bisheko tika setopayo bisheko sakatipe seketia rako shakato boseke nili bisho ramo na tui sampolishe na krasa rakresa pasina bilishoko bleda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Egosa manani ya klaste bisheni Kristo zublidi anastia blasho komlisheni kreste kisiblitoso arako shanglobosika na masiti klibishedi konyaba Santa kani oboni kreste kesandio komple shekedidi. Baba, asante. Ezekiel amesema kwamba alipotoa unabii kama alivyoamriwa ndipo alipoona matokeo, na ndivyo alivyotuamuru katika jina la Yesu Kristo. Nami naona matokeo katika ulimwengu wa roho. Namuona mama huyu aliyekuwa amefungwa sasa anafunguliwa. Naona malaika wa Bwana wako anakata kila kamba za kipepo, ribo shaka na mani itikizipiti cross, anafunguliwa sasa. Namwona mtu huyu aliyekuwa amefungwa katika kazi yake anafunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Izando blikioso anabilishin grace, katika jina la Yesu Kristo, mateso mwisho, mateso yanakwisha katika jina la Yesu Kristo. Naona wagonjwa hawa wanapona katika jina la Yesu Kristo. Watu hawa wanafunguliwa, waliokuwa wamefungwa, wamefichwa, wanatolewa katika vifungo vya mificho mazito kwa jina la Yesu Kristo. Walioibiwa nafsi zao rika ni mishede Kristo komplasa, na walioumizwa wanapona, majeraha ya moyo yanapona, lepo shika na madiklozo nitis kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Izimi ni chokolomona dicros radicros obulishana class katika jina la Yesu, amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa msaada wa maombi zaidi na ushauri utanitafuta kwa 0768 150 221, 0768 150 221. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba hauko vile ulivyokuwa, vifungo vimekuachia katika jina la Yesu Kristo. Anza kujaribu kufanya yale ulikuwa huwezi, Utaona tayari mkono wa Bwana umesha kufanya kitu. Asante Yesu Kristo. Amina. Barikiwa sana, tuonane tena kesho muda na wakati kama huu hapa hapa katika jukwaa letu, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina.